Il est porté à la connaissance de l'opinion publique du Nord Kivu que suite à la situation sécuritaire qui prévaut aux environs de la ville de Goma, causée par l'agression rwandaise sous le label du M23 AFC, notamment à son ouverture au lac Kivu, il est formellement interdit la navigation diurne et nocturne des petites embarcations appelées pirogues sur le lac Kivu entre les provinces du Nord Kivu et Sud Kivu jusqu'à nouvel ordre. Sur ce, les services spécialisés sont instruits de veiller sur l'application de cette mesure. Les contrevenants subiront la rigueur de la loi. Faite à Goma, le 22 janvier 2025, le gouverneur de province ad intérim, Chirimwami Nkuba Peter, général-major.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel ya kupendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea vile vile habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Januari 23 mwaka huu wa 2025. Nini tunakuandalia leo? Yale ambayo tunakuandalia leo ni kwamba wasiwasi mkubwa wa wakumba wakaaji wa mji wa Goma, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Wasiwasi huo ni kutokana na hali ya kusonga mbele kwa RDF, jeshi la Rwanda, pamoja na M23 wakiwemo AFC yake Corneille Nangaa aliyekuwa mwenyekiti wa tume la uchaguzi huru nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji pia msikilizaji, ni hayo ambayo tutaweza kuzungumzia siku ya Alhamisi hii na hatua ambayo serikali ya mkoa, yaani gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Jenerali Peter Chirimwami kachukua hatua na maamuzi ya kupiga marufuku mitumbwi midogo midogo kuweza kutembea kwenye ziwa Kivu kutoka mji wa Goma kwenda Bukavu au kutoka mji wa Bukavu kuja Goma, au kwa namna nyingine kusema kutoka mkoa wa Kivu ya Kusini hadi mkoa wa Kivu ya Kaskazini na vivi hivi. Hatua hiyo tayari imechanganya watu ambao ni wakaaji wa mji wa Goma wanaoishi kwa sasa kupitia misaada, vyakula na vinginevyo mahitaji ya haraka au mahitaji ya msingi kutoka sehemu za kando kando kupitia ziwa Kivu. Mtazamaji pia msikilizaji, kama vile mnavyomsikiliza huyo ndiye Luteni Kanali Guillaume Ndjike, msemaji wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini au msemaji wa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, anayetoa ilani kama vile ilivyosainiwa na gavana askari wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Chirimwami Nkuba Peter. Basi kupitia hali hiyo tumeweza kufanya mahojiano na mkaaji mmoja wa mji wa Goma ambaye ametoa dukuduku yake kuhusiana na hatua hiyo. Lakini kwa wale ambao hawasikii lugha la Kifaransa, tangazo hilo ladokeza kwamba kutokana na hali ya ukosefu wa usalama unaopatikana kando kando mwa mji wa Goma na ambao ukosefu wa usalama huo unasababishwa na jeshi la Rwanda RDF, AFC yake Corneille Nangaa pamoja na M23, imepigwa marufuku usafiri wa mitumbwi midogo midogo kwenye ziwa Kivu kutoka mkoa wa Kivu ya Kusini hadi mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Yeyote yule ambaye atakwenda kinyume ataweza kuadhibiwa na sheria. Hata hivyo, mwito watolewa kwa kazi au idara husika, kila mmoja kuchukua majukumu yake kuhakikisha kwamba azimio, hatua, amri ya gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, gavana askari, imeweza kuheshimika na kutekelezwa mara moja. La sivyo, Yeyote atakayeshikwa basi sheria itachukua hatua zake. Kuhusu hayo, moja kwa moja tunafanya mahojiano na mkaaji wa mji wa Goma ambaye tumebana jina lake, anayetupa picha na mazingira ambayo yamo kwa sasa kutokana na hali hii ambayo imepelekea wakuu viongozi wa mkoa kuchukua azimio kama hiyo. Nini vinyume vya azimio hiyo na nini mustakabali wa mji wa Goma na vipi hali ya kiusalama kwenye mji huo? Ila cha msingi ni kufahamu kiukweli ni kuwa mji wa Goma upo hatarini kutokana na mazingira hayo. Kwanza, ukosefu wa usalama ambao kando kando hali ni mbaya, lakini jeshi la serikali linajipanga kuhusiana na hiyo. Lakini vile vile kuna tatizo la njaa ambalo litawakabili wakaaji hao wa mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mji wa Goma unaofahamika kama vile mji wa utalii nchini au mashariki mwa nchi. Lakini kabla tuingie kwa mahojiano hayo, na kuomba wewe bado ambayo huja subscribe usikose kusubscribe, yaani kujabone. Naomba usikose vile vile kulike, usikose kuacha comment yako na hatimaye usisahau kushare au kupartage kwa wengine. Hiyo itakuwa ni kutupa nguvu ili kuja kwa kishindo zaidi, na huo utakuwa mchango wako mkubwa kwa channel yetu hii Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Karibu. Na bila ya kupoteza muda, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, tunaenda kujiunga moja kwa moja na mkaaji huyu wa mji wa Goma ambaye kwake ni dukuduku habari au azimio hiyo, ili aweze kutupatia mazingira yaliyoko kwa sasa katika mji wa Goma kiusalama na kwa hali yoyote ile. Mji wa Goma una hali gani kwa sasa? Vipi inachukuliwa hatua hiyo iliyotolewa na gavana askari wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, na kwa ujumla hali ikoje? Karibu sana, na mbele ya yote, labda tungependa kukujulia hali habari za muda huu, na karibu kwa channel yetu Kuna Nini News.
Ni sawa ndugu, ni sawa ndugu, tumeshinda kwa neema, tumeshinda kwa neema.
Hiyo tumesema kwanza, asante sana kwa kukubali mwaliko wa Kuna Nini News, channel yako pendelevu ambayo inakuletea habari moto moto, habari zilizo sahihi haswa zinazoendana na nyakati. Tungependa kujua kutoka kwako wewe kama vile mkaaji wa mji wa Goma, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, gavana askari jeshi Peter Cirimwami ameweza kuchukua azimio mitumbwi au boti ndogo ndogo zisiweze onekana kutembea kwenye ziwa Kivu, iwe usiku kama vile mchana, na hiyo ni kutokana na kwamba wapiganaji wa M23 na RDF jeshi la Rwanda wameweza kushikilia sehemu zilizo muhimu, haswa ikitajwa mji wa Minova, na hiyo inaweza kurahisisha adui aweze labda kupenyeza hadi mji wa Goma kwa njia ya ziwa Kivu. Nyinyi kama vile wakaaji wa mji wa Goma, mnapokeaje azimio hiyo iliyotolewa na gavana wa mkoa, na vipi hali ya mji wa Goma? Karibu.
Asante sana ndugu. Hiyo tangazo ya wakubwa wa jimbo tumeipokea, tumeiona ndani ya ma social media, lakini kwetu ni habari ya kushangaza na ya kuhuzunisha kwa sababu tangia vita ilianja kati ya eneo hizi. Na hapo juzi kutekwa kwa mji wa Minova inasikitikisha, na ilikuwa unique njia yenye ilikuwa inabaki, donc njia ya lac ilikuwa njia yenye inabaki kuravitailler mji wa Goma kwa chakula na vifaa mbalimbali vya matumizi. Unajua kwanja vita njia ya Goma Rutshuru haiko accessible. Goma Sake Minova kwa njia ya barabara haiko accessible. Ilikuwa tu imebaki njia ya Minova. Nani ilikuwa imebaki tu njia ya maji kupitia ndani ya maji ilikuwa ndio imebaki katika mji wa Goma ili ilishe Goma, lakini depuis Minova ilianguka kulikuwa sasa na kumebaki Ijwi. Ijwi ni kijiji kinachopatikana katika ziwa Kivu. Kisha kukamatwa kwa Minova, espoir ilikuwa imebakia ku Ijwi. Ijwi ndio ingekuwa inaletea mji wa Goma vifaa vya matumizi, lakini tunasikitika kwa hiyo décision ya wakuu wa jimbo kufunga ama kusimamisha mouvement yote juu ya lac, kwa sababu hakuna tena ambapo chakula au vifaa vyote vya matumizi au les outils ou les premières nécessités itapashwa tokea. Sasa leo Goma kupata ndizi itakuwa nguvu, kupata makala itakuwa nguvu, kwa sababu hiyo njia ya maji ilikuwa naleta karibu asilimia 70 ya makala ambayo Goma inatumia. Sasa kwa sasa wanasema wanafunga hiyo njia ya lac Goma, watu tunakosa kama watu wataishi namna gani. Na kwa sasa mji wa Goma kuna wasiwasi, antuka wasiwasi na ikala katika wakaaji wa Goma. Hatujue kama tutafanya nini, hatujue kama kesho itakuwa namna gani, kwa sababu hali siyo nzuri kwa kweli, hali siyo nzuri.
Lakini kutokana na kitangazo ambacho kiliweza kusomwa na Luteni Kanali Guillaume Ndjike ambaye ni msemaji wa gavana mkoa wa Kivu Kaskazini, tena operesheni za kijeshi sehemu hizo, ni kwamba inayopigiwa marufuku ni mitumbwi midogo midogo. Sijui kwa mitazamo yenu nyinyi kama vile wakaaji wa mji wa Goma, kuna athari gani au hasara gani ziliopo kwa yale au zile mitumbwi ndogo ndogo tofauti ya boti, mashua na meli? Ila tu kwa mtazamo wenu mnafikiria kwa nini gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini hazingatie tu mitumbwi midogo midogo akiacha mashua au boti na meli? Ninyi mnafikiria utofauti gani au sababu gani kuzingatia mitumbwi na kuacha vyombo vingine hivyo?
Tunawaza wanakamata hizo mitumbu kidogo kidogo, kwa sababu mimi kibinafsi nawaza, nikajitia kati ya mafikiri yao, wanawaza mitumbu kidogo kidogo hii kwa sababu haina control, inapashwa pitisha adui, kutosha adui ya sehemu ambapo wako kuwaingiza katika mji wa Goma, kwa sababu mbalimbali na mitumbu mbalimbali na meli kubwa kubwa, kwa sababu hizo wanazani zina utaratibu wowote, kwa sababu kuna maservisi za serikali ambazo zinakuwa kwenye port, kwenye wanaaccoster.
Wakati wasafiri wanasafiri wanaonesha vitambulisho vyao, lakini kwa hiyo mitumbu midogo midogo hawawezi kufuatilia nani anatoka wapi, nani anaenda wapi, na anabeba nini, na ni nani, na ana mipango gani. Hiyo ndiyo tunawaza tukijitia kati ya mawazo yao. Hiyo ndiyo tunawaza inakuwa wanapiga marufuku hizo boti kidogo kidogo kwa sababu hawana control juu yazo, hawajui kwa saa gani nani anapashwa ingia, anapashwa fika wapi, na nia yake ni nini au lengo yake ni nini. Hiyo tu ndiyo tunawaza.
Bila shaka katika yale mlioongea kabla ya hii ni kwamba wasiwasi ni mkubwa katika mji wa Goma. Kwa mitazamo yenu au kwako binafsi mtazamo wako, je, hatua hiyo inaweza kuepusha mji wa Goma kuingiliwa na adui? Nyinyi ambao mnaishi katika mji huo, kuna dalili gani? Kwa kweli umezungumzia kuhusu hali ya wasiwasi, lakini hatua hiyo ambayo inachukuliwa na wakuu viongozi wa mkoa inaweza kuleta tija au inaweza ikaleta suluhisho na kuepusha mji huo kuweza kuingiliwa na adui kadiri mnavyoona nyinyi, au tu labda ni hali ya kujaribu njia moja au nyingine?
Nawaza gishi unasema inaonekana ni namna ya kujaribu, kwa sababu kibinafsi siwaze kama hatua hii inaweza zuia adui asiingie katika mji, kwa sababu tukiona vizuri pale hiyo njia ya ziwa, donc lake, njia zingine ziko wazi, watu wanatoka sehemu ambazo zinamilikiwa na hawa waasi. Kwa mfano njia Rutshuru Goma iko wazi, watu wanatoka Rutshuru Kiwanja, Rumangabo hadi Goma. Njia hiyo inapashwa pitiza adui. Kuna vile njia ambayo inatoka Masisi via kupitia Sake, watu vile wanapita katika njia hiyo, ijapokuwa kwa hiyo siku mbili inafungwa kwa sababu ya mapambano, lakini njia hizi ziko zinatumikishwa sana na wakaaji, lakini siwaze kama hiyo njia ya maji pekee ndiyo italeta au itaingiza adui ndani wa mji. Nawaza tu ni suluhi, ni vitu, ni misimamo ambayo haiwezi kuleta suluhisho kwa hiyo jambo, kwa sababu Goma yote imezingirwa, upande karibu tatu yote imezingirwa na waasi. Wana njia mbalimbali, wana njia mingi ambazo wanapasha tumia ili waingie Goma kisirisiri. Ala, hatuwaze kama hatua hii ya kukataza meli au bot kidogo kidogo kutoka kupita juu ya ziwa Kivu kama inapashwa kuwa suluhisho.
Na ikiwa mji wa Goma ulikuwa unategemea njia mbalimbali ambazo tayari zimefungwa, njia namna au kwa sasa kupita njia hizo zimekuwa vigumu, tukichukulia njia ya barabara ya kwenda Kibumba, tukichukulia njia ya kutoka Goma Sake Minova, kwa sasa njia ya baharini au kwenye ziwa Kivu ikiwa nayo vile vile na masharti. Kwa sasa nini wakaaji wa Goma wategemee, na hali itaendelea kuwa vipi katika hali hiyo?
Sasa hiyo ndio woga wetu kwa sasa, hatujui kama wakaaji wataweza kuishi namna gani, kwa sababu njia zote ambazo zilikuwa zikiwaletea chakula tayari haziko tena accessible, zimefungwa. Sasa oga yetu ni kusema hapa hatujui kama tutaishi namna gani, kwa kula kama tutakula namna gani, vifaa vingine ambavyo tunakuwa na besoin yavyo tutavipata namna gani. Alors tegemeo yetu imekuwa kwa jeshi kusema wafanye operesheni ya kuwasaka hawa wahuni ili njia zifungukwe, watu wapate chakula, kwa sababu katika kubakia katika hali hii hatuone kama tutaishi namna gani, tutaishi namna gani. Tumaini letu tunaliacha kwa government, government ifanye kazi yake, ione namna gani itasaka hawa wahuni ili usalama urudi katika mji wa Goma. Lakini kama hiyo jambo haifanyike, hatujui kama tutaishi namna gani.
Na kwa mwisho, ningependa kujua kutoka kwako, labda unaweza ukapendekeze nini kwa wakuu viongozi wa serikali wa mkoa ambao walichukua azimio hiyo au hatua hiyo, nini ambayo unaweza ukapendekeze kwao?
Pendekezo langu kwa hiyo hatua nawaza wakuu wa jimbo walienda mbio kwa sababu hiyo communiqué yao haitusaidii, kwa sababu tunawaza ni kitu inaendelea kutugandamiza sisi raia. Kama wamekuwa washakuwa tayari kupiga adui itakuwa mzuri, lakini kama hawayakuwa tayari kupiga adui itakuwa hii mesure ya kwao itakuwa na inaendelea kutugandamiza sisi raia, kwa sababu hatuna chochote ambacho tutapata kutokea nje, kwa sababu mgini ya Goma imezingirwa. Njia ya Rutshuru gisi tulisema mbeleni imefungwa, njia ya Sake imefungwa. Sasa hiyo njia ya ziwa Kivu ndiyo ilikuwa imebaki. Sasa kwa leo wanafunga njia ya ziwa, chakula tutapata namna gani? Unaona, watakuwa wanakuwa kama wanatugandamiza, vita itakuwa juu yetu, njaa itakuwa juu yetu. Sasa tutakosa kama tufanye nini? Ila kama wanakamata huo mpango wa kufunga circulation yote juu ya ziwa Kivu, wajirasireke wanafanya maoperesheni ambazo zitapiga hawa wahuni mbio kabisa, ili usalama irudi na njia zifunguke, chakula ipate kuingia mjini Goma. Lakini kama hawafanyi hivi, itakuwa wanaendelea kugandamiza raia.
Basi ndugu, nimekushukuru kwa muda wako huu. Hivi channel yako pendelevu Kuna Nini News imekutakia kila laheri, ikisema kwa mara nyingine tena asante kwa muda wako.
Asante sana ndugu kwa mawasiliano, tuko tayari tu kwa kila wakati kama jambo kama hili linapasha kuwa, kama unapasha tutafuta, tuko tayari kujadiliana na wewe. Asante sana tena.
Tumekushukuru kwa kukubali kuandamana nasi kwenye mahojiano haya. Hivi channel yako pendelevu Kuna Nini News imekutakia kila laheri.